Khalid, wanafanya kina Major Lazer, unaelewa sijui. Ni kitu kizuri kwake kufanya. Na mimi ukiacha kuja tu kumsupport kwa kitu kikubwa alichofanya, lakini mimi ni part pia ya album. Kuna wimbo ambao wa RJ lakini nimefanya mimi, nimefanya na Khaligraph. So kuacha tu kumsupport mwenyewe ni part ya changes. So nimekuja kumsupport, lakini pia mimi ni part ya album.
Sina mic, sina mic.
Okay, kama jina la album linavyoitwa Changes, do you think kwamba album hii kweli italeta mabadiliko yoyote katika industry ya sanaa?
Oh yes, sana, kwa sababu ukiangalia RJ kashirikiana na wasanii tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Umeelewa sijui? Sio kitu kidogo kuweza kuchukua wasanii wa South Africa, wa Nigeria, wa nchi tofauti tofauti kuwakutanisha. Umeelewa sijui? Kachukua wasanii wa Bongo pia ambao pengine ingekuwa ni ngumu hata kufanya kazi na wasanii wengine, lakini ikaweza kuwa link. Anaweza kumpata msanii wa Nigeria akafanya na msanii mwingine. Kwa mfano mimi hapa na Khaligraph, mimi sikujua kama anafanya ngoma na Khaligraph, Khaligraph hakujua kama atafanya ngoma na mimi. So ni kitu kizuri kwake, kachanganya flavors za wasanii tofauti tofauti.
Okay, Rayvanny. Unaona Wasafi Festival ya Mwanza haukuwepo, ulikuwa Dubai.
Oh yeah.
Ni kitu kizuri kwa sababu pia unafanya show kwa ajili ya kutangaza muziki wako, lakini watu wanaongelea kwamba wale mashabiki zako kukosa ile ladha yako ya Rayvanny.
Oh yeah.
Yaani watu wamekuwa wakiongelea tofauti kwamba awamu hii bwana mmeamua kuwasaliti mashabiki zenu. Wewe unaizungumziaje?
Ano, ujue Wasafi Festival ni yetu sote, au sio bana? Ni wasanii wote ambao wanatakiwa wawepo. Yaani kwamba sio tu Wasafi. Ifike time kuna show anakuwa Diamond hayupo, wasanii wengine wapo. So lazima kwamba wawepo Wasafi wote ndio hiyo Wasafi Festival.
Okay.
Wasafi Festival wanaweza wakawepo wasanii hata wengine tu, hata Wasafi wote wasiwepo. Yaani msanii hata mmoja wa Wasafi asiwepo afu ikawa Wasafi Festival. You got my point? Ni yetu sote kwamba kuanzishwa kwa Wasafi Festival haikuwa tu kama najua wasanii Wasafi tu. Tena watu wanasema Wasafi tunapata favor. Mimi naweza nikakwambia wasanii wengine wanaweza kuwa wanapata favor zaidi kuliko hata sisi. You got my point?
Au.
Kwamba hujanielewa point yangu. Yaani kwamba Wasafi Festival isionekane kwamba okay ni Wasafi Festival kina Diamond, Rayvanny, Harmonize, wote kwa kina Queen Darleen, wote kwa kina nani. Sio must. Ni tamasha kama tamasha mengine. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mimi nipo, mimi sipo, Diamond yupo, huyu fulani hayupo, lakini wasanii wengine wapo. So ni yetu sote kwamba ni wasanii wote. Ningefurahi ungesikia bana, kwa nini sikumuona msanii fulani, kwa nini sikumuona msanii fulani, kwa nini sikumuona msanii fulani, lakini sio lazima awepo msanii wa WCB.
Okay. Okay, hiyo swali ambalo limetoka muda mrefu, baadhi ya wasanii wameongea kwamba wanaona Wasafi Festival kama imewafavor wasanii wa WCB zaidi kwa kuacha wasanii ambao wako nje ya WCB, kwa sababu wasanii ni wengi.
Oh yeah?
Ukiangalia wasanii ambao wanachukuliwa nje ya WCB ambao wanaenda Wasafi Festival ni wachache kulingana na wasanii ambao wako nje, na hili ni la watu wote.
Ile ni Wasafi Festival lakini sio wasanii festival. Ingekuwa wasanii festival basi wasanii wote tutajaa pale, yani tutaanza kuimba siku tatu playlist. Maana wasanii wako wengi mzee, huwezi kuchukua wasanii wote. Hamna tamasha linalofanya hivyo duniani. Yaani ukiona hata kama kuna show sijui Essence Festival, sijui kuna zile Funex Festival, haiwezi kuchukua wasanii wote. So wao Wasafi wana choose kwamba okay, tutachukua wasanii hawa, hawa tutawaacha. Sio anakaa Diamond anachagua. Unajua watu wanafikiriaga wakiwaza Wasafi Festival wanaona okay, atakuwa amekaa Diamond anachagua list ya wasanii. No, ni timu ya watu wengine ambao wanapata riziki kupitia Wasafi Festival, nao wana choose. Sio tunakaa sisi sasa hapo ama unaonaje hapo? Mimi hapo nani hapo? No, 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 no. Ni kitu ambacho tayari kishakuwa cha watu wote, yani kwamba kuna watu ambao wamekuwa wanasimamia vitu hivyo. Kuna watu wanafanya kazi Wasafi kama anavyofanya mimi. Kitengo chake tu yeye anachagua watu, okay, mimi nafikiri huyu atafaa, huyu atafaa. Sio kazi ya Diamond tena. Diamond sometimes anaweza akachoose hata wasanii wake akamwambia no, huyu hatuwezi kumweka, tutamweka huyu. Unaweza ukapendekeza, lakini sasa tayari ishakuwa ni timu kubwa, wanafanya kazi watu wengi tena. Ishakuwa tena sio kitu cha mtu mmoja.
Rayvanny, swali lingine ni kwamba WCB sasa hivi imeonekana baadhi ya yani artist wote Harmonize pamoja na Lava Lava wameunda crew lao, ambapo kuna Harmonize ana crew lake linaitwa Konde
Oh yeah? Eh. Konde Gang.
Konde Gang,
Gang.
Oh yeah?
Ukiangalia na Lava Lava
Bite Gang.
Bite Gang
ana Bite Gang.
Oh yeah?
Hapa tumuoni Rayvanny akiwa na Vivan Gang. Ni nini au sisi au sasa hivi WCB mmeanza kutoka na mageng gang?
au Mbeya Gang?
No, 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 no. Mimi ujue familia yangu ni mashabiki wangu wote. Hata nyinyi hapa ni familia, yani nyote familia Rayvanny. You got my point? Mimi na familia yangu, you know, this is Vanny Kingdom. Wherever you go, I have my fans, I have. Lakini sasa gang ni tafsiri yake ni nini? Ni watu ambao wanafanya nao kazi. Unaona? Harmonize sio kwamba eti ni watu wa lebo au ni kitu, no, no, no. Ni watu ambao wanafanya nao kazi. Unaona kuna meneja wake, kuna bouncers wake, kuna watu wake, au ndo Konde Gang.
Je, au wasanii watakuwa katika Bite, yani I mean ya Lava Lava au ya Nani ya msanii Harmonize watakuwa ndani ya usajili wa WCB au watakuwa
Harmonize.
Sasa hii swali ungemuuliza Babu Tale lingekuwa zuri sana, kwa sababu mimi ni mwenyewe mfanyakazi Wasafi kama
nje ya
Okay, Rayvanny, la kwangu hapo ni jana tulisikia interview ya Babu Tale.
wengine.
Babu Tale ameongelea kidogo kuhusiana na historia yako. The way ulivyokuwa unakuja pekupeku una viatu nini, unatoka maeneo ya Magomeni kule. Pia alikuwa anakutumia nauli kutoka Mbeya unapanda malori manini. Okay, Rayvanny, wewe ni mzaliwa wa Mbeya, labda kuna kitu gani ambao unaandaa labda kurudisha kwa jamii, kwa sababu ukiangalia maisha ambayo umetokea na sasa hivi ulipo.
No, no, no.
Yeah.
Ndo umeniwahi, lakini kuna kitu nakifanya huu mwaka kabla hujaisha kwa ajili ya watu wa Mbeya, so soon nitakuwa natangaza, lakini tupo kwenye plan, ni hatua za mwisho tunamalizia, lakini tutakuwa nafanya tukio kubwa Mbeya.
Okay, yani point yangu ilikuwa ni kwamba kuna wasanii ambao wanapitia mazingira kama ulivyopitia wewe, maya shida hivyo kupata sehemu ya kupenya, kama ulivyosema alikupeleka Mkubwa na Wanawe hivyo kapenya penya mpaka kwa connect na Diamond.
Oye. Oye. Oye.
Wewe una plan gani ya kuwasaidia wasanii nje ya Mbeya, mikoa mingine, kwa ajili ya kupata njia ya kupenya pia kwenye muziki?
Ndio maana kwa maana nafanya kitu kikubwa kwa ajili ya Mbeya, lakini sio Mbeya tu. Kuna wasanii wengine ambao mimi walionisaidia watokei Mbeya. So nikisema nisaidie watu wa Mbeya tu, pia kuna mikoa mingine ambao pia wanahitaji msaada wa Rayvanny kwa namna moja ama nyingine.
Exactly. Yeah.
So nimeplan kwamba mwaka huu pia kuna baadhi ya wasanii ambao naweza nikaweza kufanya nao kazi. Kuna wengine ambao wananitafuta ambao tuko na makubaliano nao ambao wapo studio tayari, so ikifika right time nasema okay, na msanii wangu huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na watoa na wasupport, naomba mwapokee. So tulisaidiwa, inabidi tusaidie na watu wengine.
Swali langu la mwisho Rayvanny, tukiangalia wasanii wakubwa wote, hakuna msanii mkubwa ambaye anaweza akafanya show 3 au 4 kwa mwezi mmoja, lakini wasanii wa Wasafi yani kila siku ni show, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Na hii watu wanaizungumzia kama kukosa ubunifu, yani show zitakuwa hazina ubunifu, zinakuwa ni zile zile. Yani hii imekaaje Rayvanny, unaizungumziaje wewe? Kufanya show kila siku ni kuwapa washabiki kitu ambacho wanataka au wewe unafanya kwa ajili ya kuingiza hela na kufanya biashara yako?
Kwa mimi hapo nitachoweza kujibu nafikiri ni ukiangalia industry za mziki zinatofautiana. Industry ya Marekani sio industry ya Tanzania, lakini pia hapa hapa Tanzania tena ni Afrika, si ndio? Industry ya Tanzania sio ya Kenya, ya Kenya sio ya Uganda, ya Uganda sio ya South Africa. So crowd zinatofautiana. Ukitaka upate show ya Beyonce, au sio bana? Alafu show hiyo inapofanyika hapana hivyo vitu ambavyo vinaweza kufanya show hiyo, ni kazi bure mzee. Kwa hiyo kwa sisi kufanya show hizi kwa mashabiki wetu, natamani hata tungefanya 10. Kwa sababu mimi naamini sio watu wote ambao tunawa fulfill. Kwa mfano, kwenye show moja watu wanaoingia wale, usiniambie mkoa mzima ndio na watu wale. Hata ukitaka kesho wataweza wakaja watu kama wale tena.
Wengine.
So maanake kuna watu wengi ambao wanakuwa hawapati burudani. Ndio maana ukiangalia hata Ulaya wanafanya show night 1, night 2, night 3. Yani Ed Sheeran anaweza kafanya show labda let's say uwanja wa Taifa. Anafanya leo, anafanya kesho, anafanya kesho kutwa. Msanii huyo huyo, show ndo hiyo hiyo. Yani kwa mfano WASAFI Festival ifanyike da, ifanyike leo, kesho na kesho kutwa, wangesemaje? Kuliko sisi tunafanya mwezi mmoja show 4, unachoka vipi? Ulaya huko anapiga show, Jay-Z alipiga show moja nasikia siku 5 sijui. Leo, kesho, kesho kutwa. Na wanakuja mashabiki tofauti tofauti. Kwa sababu mkiingia nyie leo, kuna watu wana tiketi ya kesho, kuna mtu ana tiketi ya kesho kutwa. So vitu vinawezekana. Ikiwezekana tupige hata show 20 kwa mwezi.
Asante sana bro.
Nimependa hiyo. Tetema Remix tupo kwenye final kabisa, na sio muda mrefu natoa. Natoa ya Afrika na natoa ya global. Kuna moja imeshirikiana na msanii nje, nyingine imeshirikiana na wasanii wa Afrika hapa hapa. So zitatoka mbili.
Siku kamili ni lini?
Sio muda mrefu.
Sio sawa, inaweza kawa miezi miwili naye sio muda mrefu.
No, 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 haichukui wiki 2.
Okay, asante sana bro.
Wiki 2. Ah, shukrani.